CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Tuko hapa eneo ambalo kuna mradi mkubwa kwa ajili ya ujenzi wa meli MV Mwanza, hapa kazi tu, meli mpya. Mradi huu ambao umehusisha ujenzi wa cherezo, ujenzi wa meli mpya utakaobeba abiria 1200 na mizigo tani 400, lakini pia na ukarabati wa meli mbili, MV Victoria na MV Butiama ambazo zinaonekana hapo na rangi zimeshapakwa. Lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kupokea injini mbili ambazo zitafungwa kwenye meli mpya MV Mwanza, hapa kazi tu. Mnaiona sasa injini moja ni hii hapa, ni mpya kabisa, tumeshaipokea, na ya pili inakuja baada ya muda kama wa masaa mawili itafika hapa. Kwa hiyo sasa mradi huu unaelekea kukamilika, lakini kwenye eneo hili ndio eneo ambalo meli mpya hii inajengwa. Kama mnavyoona kuna blocks mbalimbali ambazo tayari zimekamilika, lakini zinaendelea kuunganishwa na kutengeneza kitu kitakachokuwa ni meli MV Mwanza, hapa kazi tu. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunajenga meli mpya ambayo ni ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ahadi ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa kugombea mwaka 2015 akiwa anaongoza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo meli hii mpya mwezi Januari mwakani, Mwenyezi Mungu akitubariki salama, pamoja na changamoto zilizopo za magonjwa haya hatari, lakini kazi inaendelea kufanyika. Nimekuja hapa ili muweze kuona nyinyi wenyewe kwamba sasa kifaa hiki kimepokewa rasmi.
Tuna miradi minne ya maendeleo hapa. Mradi huu wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu, lakini pia ujenzi wa cherezo hii ambayo imekamilika na ukarabati mkubwa wa meli ya MV Victoria ambayo kwa upya wake tumeipa jina ya New Victoria hapa kazi tu, pamoja na ukarabati mkubwa wa meli ya MV Butiama ambayo kwa mantikio pia tumeipa jina la MV Butiama hapa kazi tu, ambayo hiyo miradi mitatu imekwisha kamilika kwa asilimia 98. Kampuni inayofanya ujenzi wa meli mpya inaitwa Gas Entec Company Limited ikishirikiana na Kangnam Corporation, zote mbili za Korea Kusini, lakini pia ikishirikiana na Suma JKT ya Tanzania kwa gharama za dola za Marekani milioni 39 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 89.7. Hadi sasa mradi huu umefikia asilimia 65 kwa ujumla, kwa maana huu mradi ni wa design and build, kusanifu meli na kujenga. Lakini pia imefikia asilimia 15 kwa upande wa uundaji wa vyuma, yani fabrication, hizi blocks ambazo tunaziona hapa Mheshimiwa Waziri. Tukumbushane tu Mheshimiwa Waziri, meli hii itakuwa ndio meli kubwa kuliko zote katika ukanda wa maziwa makuu. Na kwa vipimo ambavyo tunavisema mara kwa mara, lakini ni vizuri tukakumbushana, itakuwa na urefu wa mita 92.6, itakuwa na kimo cha mita 12.2 na itakuwa na upana wa mita 17, na uzito wa jumla wa meli hii ni tani 3500.
Mheshimiwa Waziri, hatua hii ya mapokezi ya injini ya meli hii ni hatua muhimu sana katika utekelezaji wa mradi huu, hususan kwani inaashiria maendeleo makubwa katika utekelezaji wa mradi huu. Injini tunazozipokea leo ni kubwa kutokana na ukweli kwamba meli hiyo ni kubwa. Injini tunazozipokea leo kila moja ina uzito wa tani 35 na itakuwa na nguvu ya kuzalisha kilowatts 2380 na itakuwa na mzunguko wa 800 kwa dakika, yani revolution per minute, ambazo kwa pamoja zitawezesha meli hii kuwa na mwendo kasi wa knots 16 na mwendo wa kawaida, yani cruising speed ya knots 14. Kutokana na mwendo huo, meli hiyo itakuwa na uwezo wa kutumia takriban masaa 7 tu kusafiri kati ya Mwanza na Bukoba. Injini hizi zimeletwa mapema katika hatua ya mwanzo wa uundaji wa meli hii kwa sababu kuu mbili. Kwanza, injini zinatakiwa ziwe katika umbo la meli ikiwa kwenye hatua ya ujenzi wa mkuku, yani key lane, ambayo itafanyika hapa muda wote baada ya kufanya commissioning ya chelezo. Ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu ambao ulianza rasmi mwezi Januari 2019 unatarajiwa kukamilika mwezi Januari 2021 kwa mujibu wa mkataba, huku meli hii ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo pamoja na magari madogo 30. Meli hii itakapokamilika inatarajiwa kuwa na madaraja 6, ambapo daraja la kwanza, daraja la uchumi yani economy class, litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 834. Daraja la biashara yani business class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200. Daraja la pili kulala au second sleeping class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 100. Daraja la kwanza litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 60. Daraja la hadhi ya juu yani executive class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 4, na daraja la watu mashuhuri yani VIP class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 2. Meli hii itakapokamilika inatarajiwa kufanya safari zake kati ya miji ya Mwanza, Musoma, Bukoba kupitia Kemondo Bay na pia nchi za jirani za Uganda na Kenya.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.